Bilioni 3 za usajili, unasema umewazidi kila kitu wakati wao usajili wao bilioni 3.
Pale hamna mchezaji hata milioni 150. Mimi ndo nakwambia.
Ha?
Yaani propaganda tu wale waliotuonesha mkataba hadi kwenye jezi wale. Yaani mkataba umesainiwa kwenye jezi eti bilioni 24 hii kwenye jezi. Wale watu wa porojo pale hamna mchezaji hata milioni 150. Wanitajia mchezaji gani waliovunja mkataba pale? Wachezaji wale wote wamedonyoa donyoa tu wale.
Kabisa.
Bora liende tu. Mimi sinakwambia wanaongea tu kuitaja mdomoni bilioni 3. Hela zenyewe za milasi, hadi wafungue milasi wakasajili mchezaji. Sisi wale yule gari bwana akikaa akiangalia tu pale juu akikuna kichwa hapa anamwambia engineer pale sehemu fulani ataka mtu. Basi wewe kama timu zenu hizi ndogo ndogo, Yanga anakuja kubomoa tu anachukua. Sasa wale mchezaji gani walienda kubomoa maana wamweke pale saidie timu imechukua Saido. Kwetu sisi Saido nafasi hana. Yanga hii Saido anacheza wale. Ndio umeweka pale aisaidie Simba. Yaani watapata shida sana.
Ina maana kwa mfano kama mlivyomwacha Bangala alikuwa bado kwenye uwezo wake kabisa.
Bangala kaondoka pale huyo Faisal Juma Shabani. Nitajie timu gani hapa Tanzania inaweza kufanya vile? Sisi kawaida yetu tokea huko tulikotokea. Sisi tokea huko 70 na ngapi wanasema wametufunga 6. Sisi tulitimua wachezaji wote. Tukaja mwaka 95 hapa. Tukatimua tena wote. Tunachukua wale wote tunawaamini wacheza mpira pale. Kwa hiyo sisi kawaida yetu ukizingua tu wewe unaondoka, sio wao wanaongelea mdomoni baba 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 baba. Kama una mchezaji kala rushwa toa sasa. Mbona umtoi? Sisi tumemwacha Bangala kuna ubora wake, tumemwacha Juma kuna ubora wake. Umeona? Tumekubali matokeo. Wewe nyinyi nendeni. Umeenda kumleta yao yao. Bila kumtoa Juma Shabani yao yao tungemuonea wapi? Unaomba ukimpiga chura teke unamzidishia mwendo. Azamu akaona umechukua Faisali kwa figisu figisu. Umeona? Na sisi kwa vile tunamheshimu mama akatuomba akatuambia jamani mwachieni aende, tukamruhusu nenda. Kaja Pacome pale Faisali mara 600. Mara 600.
Faisali kwa Pacome.
Sasa kwa Pacome mara 600.
Do.
Mara 600.
Bwana hatari sana. Sasa kwa huu moto wa Young Africa wa sasa hivi ambapo mnaenda nao, hamjioni tena kwenye bakuli?
Yaani misingi iliyowekwa na Yanga Afrika sasa hivi. Yaani kwa kitu futa, bakuli futa. Yaani vuta misingi jinsi ilivyowekwa na ule bwana mdogo engineer. Yaani sisi tena Yanga naweza kusema maskini tena hakuna kuombaomba. Labda tuamue tu sisi wenyewe siku ngoja hela zinatuwasa wanachama tunachangia.
Lakini mnasema Yanga umaskini tena basi, wakati juzi juzi hapa ilisemekana kuwa baadhi ilikamatwa kontena la jezi feki. Wanadai Yanga Afrika kindakindaki, jezi ambazo mnazovaa ambazo mnanunua mnakagua kwamba hizi feki au original.
Yaani ukimwona mchawi ushamuona. Huyu hajakuloga tena, hawezi kukuloga. Yaani mchawi kukuloga wewe huwezi kumuona. Yaani ukimwona mchawi huyu nimemuona yule anataka kuniloga ndo akulogi tena wewe. Kwa hiyo yule ina maana kama limekamatwa ile container ndo basi tena. Na ndo maana likakamatwa. Sisi wana Yanga wenyewe ni timu yetu, ni mapenzi na machungu ya timu yetu. Huwezi kumkuta mimi nimenunua jezi feki hata siku moja. Yaani huwezi kunikuta nimenunua jezi feki na siwezi kuvaa. Mimi lazima nikainunue jezi klabuni. Yaani mimi klabuni au GSM naingia mule ndo naenda kununua jezi. Najua humu hakuna mbambamba.
Hamna
Hela yangu inaenda kihalali.
inaongeza chachu ya mafanikio kwenye timu
Yeah. Lakini ukimwona mshabiki anatoka hapa anaenda kununua jezi Mbagala, ananunua sijui jezi Kariakoo, zile za kunjunga kavaa. Yaani huyo kwanza mimi ndo basi tu naogopa serikali, lakini huyo mimi natamaniki nimvue ile jezi nyingine ichane.
kabisa.
Kabisa.
Msemaji mstaafu wa Young Africa ambaye ni Haji Manara alikutwa juzi akiwa anakunywa supu na yeye pia. Sasa baadhi ya blog zikaandika kwamba hakupaswa kunywa supu kwa sababu yeye alifungiwa masuala ya mpira, kushiriki kwenye masuala ya mpira. Wewe unahisi hiyo kauli ni kweli hakupaswa kunywa supu akawa kama mshabiki wa kawaida, na maana akijitokeza tu sehemu fulani ya kimichezo yeye tayari kashashiriki michezo, au hiyo kauli unaichakata vipi?
Yaani kuna watu hawajui mpira. Sema wanalazimisha na wao wawe kwenye familia za mpira. Yaani watu wengi ujue hata hawa wachambuzi wetu wana mengi sana kujifunza. Wao wanamfuata yule Dr. Liki.
Kuna vitu hawafundishe. Wanashindwa kuuchambua mpira. Kuna watu wengine wanavamia kwenye mpira lakini sio wanafamilia ya mpira. Kwa sababu kile ni chakula, yaani maana unamfungia mpaka asile chakula. Yaani kuuliza wewe umemfungia. Kile ni chakula kama vyakula vingine. Yaani Yanga akiandaa chakula tena kwa vile yule kafungiwa familia yake wasiende kula. Yaani kuna watu wengi sana ndio wanahudumaza mpira Tanzania. Wa kwanza wachambuzi kabla marefali, lakini wa kwanza kabisa wachambuzi wa mpira Tanzania ndio wanaodumaza mpira Tanzania.
Wa kwanza
Wachambuzi wa mpira Tanzania ndio wanaodumaza mpira wa Tanzania.
ndio wanaodumaza mpira wa Tanzania,
Ya, kama wangekuwa wanaongea fatiki kabisa za mpira na mpira wanaujua na wameucheza, Tanzania mpira ungefika mbali sana. Lakini shida zao kubwa wanaongea kinafiki, wanauchambua mpira kimajungu majungu, hawauchambui mpira kama unavyotakiwa. Ndio maana mimi siku zote nasema Tanzania mchambuzi alikuwa mmoja, tunatokea ondoke huyo basi hatuna mchambuzi wa mpira, Dr.
ambaye ni Okay, Dr.
Liki.
Liki.
Ya,
Kwenye Dr. Liki ameondoka bado yupo au kwenye tasnia haonekani?
yupo kwenye tasnia ya uchambuzi sasa hivi, ina maana kama kaacha.
Yeye World Cup tu.
Yule ndo mchambuzi wa mpira, lakini hao wengine utakuta mtu ana miaka 26, 27 anataka achambue mpira. Anachokichambua hana hata kumbukumbu nacho. Kwa sababu nimekaa siku hizi, siku tokea jana na leo nimesikia wanachambua tunzo ya mashabiki bora Afrika. Nilisikitika sana. Yaani mpira wanaukalia.
Wako na fedhea hii.
Hii fedhea na aibu. Huwezi kukaa kwenye media ukazungumza eti tunzo ya shabiki bora Afrika wakati timu zilizocheza 8. Afrika kuna timu 8. Afrika bado tunzo hazijatoka, zinatoka tarehe 12. Lazima waelewe, wanatakiwa kwa wale watu ambao mpira wajua, wanatakiwa waweke wazi ili wawavutie kupenda mpira. Huwezi kukaa kwenye media unasema eti tunzo ya shabiki bora Afrika timu 8. Ukiangalia Waarabu lile kombe wamelidharau. Hawaji uwanjani, yani unaona kabisa hawaji. Ile Mohamed wa tano tulivyoizoea sisi kwenye mashindano ya klabu bingwa jinsi inavyojaa. Angalia mechi wamecheza wale wa idadi juzi. Robo ya uwanja haijafika.
Wachache sana.
Lakini hao ndugu zetu walijitahidi sana zaidi, kila mtaa, nyumba kwa nyumba, kuhamasisha watu wote twende uwanjani, na watu walienda.
Na ndo inawezekana ikawa ndo tuzo, ndo sifa walioipata hiyo kutokana na wamezunguka kote katika ile ligi, rais alikuwepo, rais wa FIFA, rais wa CAF, wameona Tanzania kulikuwa na vibe zaidi kutokana na mashabiki wa Simba Sport Club walikuwa na vibe kuliko.
Ya, inawezekana ndo wakapata tuzo, lakini wasiseme ya Afrika, waseme tunzo ya mashindano yale. Yaani mchambuzi ambaye atakaa akasema tunzo ya mashindano yale imeenda kwa mashabiki wa Simba, huyo ndo mwanasoka. Lakini sio wanaongea tunzo ya Afrika, tunzo ya Afrika
Kwa sababu ligi yenyewe jinsi inavyoitwa ni African Football League.
hilo jina tu, umeelewa? Hilo jina tu. Kwa hiyo jina likusababisha upate dhambi na mambo mengine. Yaani jina lako wewe unaweza ukalitumia wewe Muhammad, kipenzi cha Waislamu au kipenzi cha Mwenyezi Mungu, na ukaitwa Muhammad, lakini ukawa mlevi, mzinifu, mwizi, mkabaji. Umeelewa? Kwa hiyo jina hilo ni jina tu limetungwa, lakini uhalisia ndo uko hivyo. Wale wamepewa tunzo ya shabiki bora ya mashindano yale, ndo kitu halisi, lakini usiseme tunzo ya mashabiki bora barani Afrika. Afrika hamna timu 8, asikwambie mtu.
Hamna timu nane.
Hakuna timu 8 Afrika, ziko timu nyingi sana.